Habari za wakati huu, nikitumai hujambo una umzima buheri wa afya. Nikaribishe moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kuna vingi sana vya kuviangalia hii leo, ikiwa ni ndani na nje ya Tanzania. Utakuwa nami Hashim Ibwe awal mpaka tamati, na moja kwa moja tuanzie hapa jijini Dar es Salaam ambako kuelekea kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii utakaopigwa hapo kesho majira ya saa 1 jioni katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba Sports Club na Azam FC. Makocha wasaidizi wa timu hizo wamezungumza na waandishi wa habari hii leo wakielezea namna vikosi vyao vilivyo tayari kukabiliana hapo kesho.
Tuko sawa. Na maandalizi yanakwenda vizuri tu kwa sababu tulikuwa katika pre-season. Tumefanya pre-season yetu nzuri tu South Africa na tumefanya mechi nzuri, karibu mechi nne tulifanya vizuri. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tumecheza moja ya mechi nzuri vile vile katika ufunguzi wetu wa Simba Day. Tumecheza vizuri, tumekwenda kucheza mashindano ya CAF. Nafikiri hatukuwa vibaya, tumefanya vizuri kidogo kule Mozambiki. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tunakuja kucheza sasa kufungua msimu kwa kucheza ili kombe la Ngao ya Jamii. Kwa hiyo ni kombe kubwa kabisa ambalo mwaka jana sisi tunaamini tulilichukua. Kwa hiyo na huu mchezo tumejiandaa kwa kesho tena kulichukua ili kombe. Ila tu tunakabiliwa na majeruhi wapo kama watatu, Ibrahim Ajibu na Aishi Manula pamoja na Da Silva, lakini waliobaki wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Naam, ni wakati Simba ambako alienda kuweka kambi kusini mwa Afrika. Lakini kwa upande wa mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Azam FC, kocha msaidizi Idi Nasor Cheche amesema anaamini kushiriki kwao kwenye michuano ya Kagame kumewasaidia kujiimarisha licha ya kuwa na baadhi ya wachezaji wapya wanaohitaji kuingia katika mfumo wa kocha.
Na vijana wako vizuri, tumejiandaa na bahati nzuri tumepata mashindano kidogo ya CECAFA yamejaribu kuwajenga vijana wetu kwa sababu tuna maingizo mapya na vijana tumepandisha, lakini wamepata mazoezi ya kutosha. Majeruhi tunao, tuna Aggrey Morris ambaye alipata majeruhi katika national team na Mudathir Yahya, lakini wanaendelea vizuri, lakini waliobaki wanaweza wakafanya kazi ambayo walikuwa wanafanya.
Lakini pia kocha Cheche amesema licha ya kushiriki michuano ya kombe la Kagame na kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Fasil Kenema ya Ethiopia, mechi ya kirafiki waliocheza jana dhidi ya Namungo FC ya Ruangwa na kuibuka na ushindi wa goli 8-1 ilikuwa ni muhimu kwao ili kuboresha baadhi ya maeneo kabla ya kukabiliana na Simba hapo kesho.
Mpira ni mchezo wa makosa, kadri unavyocheza kila siku kuna makosa yanatokea na unajaribu kama mwalimu kurekebisha. Tumekwenda kwenye Kagame, tulikuwa na vijana wengi, kuna makosa mengine tulifanya, ndio maana baada ya pale tukahitaji tupate michezo mingine, tukiondoa mchezo wa kimataifa tuliocheza Ethiopia, lakini tukaona tucheze mechi nyingine jana ili kurekebisha baadhi ya mambo, kuweka sawa. Nafikiri kuna mambo tumeyafanyia kazi, inshallah kesho tutayaona.
Ni maandalizi ya timu zote mbili. Na lakini kwa upande wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, wao wamesema kwamba kwa mara ya kwanza mchezo huo wa Ngao ya Jamii kati ya Simba na Azam FC utahusisha waamuzi sita, tofauti na ilivyozoeleka kwa mfumo wa waamuzi wanne hapo awali, kwa maana ya mwamuzi wa kati, wasaidizi wawili na mwamuzi wa mezani. Sasa wanakwenda kuongezeka waamuzi wengine wawili wa ziada.
Kuelekea kwenye mchezo huo tutatumia waamuzi sita, ambako kutakuwa na waamuzi wale ambao wanakaa kwenye magoli ambao tunawaita kwamba waamuzi wasaidizi wa ziada ambao wanakuwa kwenye magoli yote mawili, kwa maana ya goli la upande mmoja na goli la upande wa pili. Kwa hivyo mwamuzi wa katikati katika mchezo huo atakuwa Eli Sasi kutokea Dar es Salaam, ambaye atakuwa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Frank Komba kutokea Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa ni Mohamed Mkono kutokea Tanga, wakati mwamuzi wa mezani yeye atakuwa ni Ferdinand Chacha kutokea pale Mwanza. Na waamuzi sasa wale wasaidizi wa ziada ambao watakaa kwenye magoli kuweka idadi hiyo ya waamuzi sita ni pamoja na Jonesia Rukia kutoka Kagera pamoja na Martin Sanya kutokea Morogoro.
Hii si mara ya kwanza kwa mfumo huu kutumika hapa Tanzania, inakuwa ni mara ya pili, na kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho wa Azam Sports kati ya Lipuli na Azam FC Juni 1 mwaka huu.
Azam wakiibuka mabingwa kwa ushindi wa bao 1-0. Lakini kwa kule barani Ulaya, mfumo huu ulianza rasmi kutumika kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya Ulaya ya umri chini ya miaka 19 iliyofanyika nchini Slovenia mwaka 2008 na baadaye ikafanyika kwa majaribio mwaka 2009 kwenye michuano ya Europa League. Kuelekea mchezo kati ya Simba na Azam FC wa Ngao ya Jamii, baadhi ya wapenzi wa soka mkoani Rukwa wametoa utabiri wao kuwa mchezo huo utakuwa ni mgumu licha ya kuwa Simba wanapewa nafasi zaidi ya kushinda mchezo huo kutokana na kikosi chao cha msimu huu.
Mimi binafsi nawapa nafasi timu ya soka ya Simba Sports Club kwa kuweza kufanya vizuri katika mechi ya kesho na kuibuka na ushindi na kuweza kufungua pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa uzuri kabisa, kwa sababu Simba na kikosi kipana.
Azam wapo vizuri, lakini usajili wao haututii matumaini kulingana na forward wao walionao. Simba wanavaa advantage kwa sababu gani? Wana viungo wazuri wenye uposesi wote, wanaweza kufunga na kufika golini, ila wana striker wanaotumia akili walio wengi sana.
Mechi ya kesho ni ngumu, lakini nampa nafasi Azam kutokana na muunganiko alionao, tofauti na Simba iliyosajili kutokana na muunganiko alionao. Kwa nampa Azam kwa sababu Azam wachezaji wake wengi wana muunganiko na mpira wake ni tofauti na Simba.
Katika mwendelezo wa kujiimarisha kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu 2019-2020, timu ya Polisi Tanzania FC imehitimisha siku yao maalum ya timu hiyo kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Young Africans wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Mchezo huo wa kirafiki ulikuwa ni sehemu ya kuchagiza Polisi Tanzania Day iliyohudhuriwa na mamia ya mashabiki wa timu hiyo pamoja na mashabiki wa Yanga kutoka maeneo mbalimbali ya manispaa ya Moshi waliofurika kwenye uwanja wa Ushirika. Kama ilivyo desturi ya hivi karibuni kwa vilabu vya soka hapa nchini kuwa na siku maalum ya kutambulisha wachezaji pamoja na jezi watakazozitumia msimu huu, Polisi Tanzania hawakuwa nyuma kwenye hilo. Baada ya mchezo huo, makocha timu zote mbili walipata wasaa wa kutoa tathmini yao ya kile ambacho wamekiona kwenye dakika 90.
Namshukuru Mungu kwa kuweza kushinda game ya leo, japokuwa ni game ya majaribio, lakini vijana wangu wameonyesha kile ambacho nilichowatuma, japokuwa hata na uwanja ukuwa mzuri, boli haikuweza kutembea kwenye njia yake, lakini nimepata sura ya timu yangu katika kuelekea katika msimu wa ligi, na nilisema kwamba mechi ya leo itakuwa ni kipimo tosha kuona naelekea vipi kwenye ligi, japokuwa na mechi nyingine ya kirafiki Jumapili. Baada ya hapo sasa nitakuwa ni kutengeneza timu kwa ajili ya ligi, lakini leo imenipa picha na timu ya aina gani natakiwa nitengeneze sehemu gani ili kuweza kuongeza makali zaidi kwa ajili ya msimu unaokuja.
Unajua kama kufatana na mchezo wa wachezaji wengi tunatumia hapa ni wachezaji wenye wanacheza mpira sana, wanacheza mpira na hivi kufatana na uwanja nadhani iko ngumu sana kufanya pass mbili, hawezi fanya pass tatu, inafaa kutupa mpira mbele, na ile ilikuwa tatizo kwetu.
Naam, wakati huo huo kocha wa Yanga Mwinyi Zahera ameendelea kuwa muwazi baada ya kukiri kuwa kuna baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chake wanaweza kuwa na wakati mgumu sana wa kupata namba kwenye kikosi cha Yanga pale ligi kuu itakapoanza. Hii ni mara baada ya kutoridhishwa na baadhi ya viwango vyao kwenye michezo ya kujipima nguvu ya hivi karibuni, ikiwemo mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania.
Wakati tunapatia wachezaji wa nafasi ya kucheza mechi kama hayo, ni pale sasa wanapaswa kuonesha kama ni wachezaji, kila mtu ana nafasi yake, unaona? Kuna wachezaji wengine wanaonesha ubovu wenye itakuwa nguvu sana kwa kupata nafasi kwa kucheza timu kubwa ya Yanga ya mwaka huu, itakuwa nguvu sana. Na ile sasa wachezaji wanapaswa kujua kuona kama inakuwa mara mbili. Tulienda Zanzibar, tulitia kikosi moja ilicheza kipindi ya kwanza, ile kikosi ikacheza kipindi ya kwanza ikaingiza goli 3 mu miniti 45, tukatoa ile kikosi tukaingiza kikosi ya pili. Okay? Na ile kikosi ya pili ikacheza mechi ya pili yenyewe tulicheza. Wale walicheza mechi ya kwanza hawakucheza. Tukafanya moja kwa moja. Na wale walifanya moja kwa moja leo wanajurudia tena wanacheza mechi hii ya leo. Donc wengine wanaonesha kama itakuwa nguvu sana kupata nafasi katika timu yenye ulisema kama itacheza mechi ya tarehe 18.
Namna hivi sasa tuelekee moja kwa moja kule barani Ulaya ambako kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu ya Hispania La Liga, kocha wa FC Barcelona Ernesto Valverde amemwacha nyota wake Lionel Messi kwenye kikosi kilichosafiri kwenda jijini Bilbao kwa kabili Athletic Club katika mchezo wa kwanza wa La Liga kwa msimu 2019-2020.
Barcelona wanaingia uwanjani kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 10 bila nyota huyo raia wa Argentina ambaye pia ni mfungaji bora kwa msimu uliopita. Hii inarudisha nyuma kumbukumbu mpaka Agosti mwaka 2009 wakati kocha Pep Guardiola alipoanza msimu bila Lionel Messi na chaguo la kwanza likasalia kuwa Pedro Rodriguez, Bojan Krkic na Zlatan Ibrahimovic, sababu ikielezwa kuwa ni jeraha la kifundo cha mguu. Baada ya hapo miaka 10 iliyofuata imesalia kuwa historia kwenye michezo ya awali ya Messi aliyeanza mara 9 na kuweka kambani mabao 14. Katika mechi hizo ni mechi 7 pekee ambazo Messi amefunga akiweka kambani mabao 14 na alifunga magoli matano, magoli mawili mara tano na hat-trick moja. Messi kwa sasa anakabiliwa na majeraha ambako imeripotiwa kwamba anahitaji muda wa wiki moja zaidi kupona kabisa, na kwa mantiki hiyo safu ya ushambuliaji inatarajiwa kuongozwa na Luis Suarez, Ousmane Dembele na ingizo jipya klabuni hapo Antoine Griezmann. Valverde pia mbali na Messi amemwacha Arturo Vidal, Arthur Melo, Jean-Clair Todibo na Moussa Wague, wakati Philippe Coutinho akisafiri sambamba na Rafael Alcantara licha ya kwamba bado hawajafahamu mustakabali wao ndani ya klabu hiyo ya Barcelona. Na mimi ni Hashim Ibwe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea hapa hivi punde. Na moja kwa moja tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tuendelee kuangalia maandalizi ya timu mbalimbali kuelekea msimu mpya wa ligi kuu. Kikosi cha Ruvu Shooting kimeendelea kujifua kwa maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara, msimu unaotarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi huu, ratiba ikionyesha kwamba Ruvu Shooting wataingia dimbani kukipiga na mabingwa wa kihistoria Yanga SC katika mchezo wa kwanza utakaopigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha wa kikosi hicho Salum Mayanga ameelezea hali ya wachezaji wake ilivyo na namna ambavyo wamejipanga kuanza msimu mpya wa TPL.
Kwa ujumla hali ya mazoezi inakwenda vizuri. Tulianza na mazoezi kama kawaida ya maandalizi ya msimu na saizi tuko kwenye awamu za mwisho za kujaribu kutengeneza ukamilifu wa ufundi na mambo ya mbinu ambayo kwa namna moja au nyingine vijana wanaendelea kushika na kuelewa, na ni matumaini yangu mimi na wenzangu kwamba mpaka tutakapofikia wiki ijayo hali ya timu itazidi kuimarika. Tumecheza mechi mbili za kirafiki, moja tulipoteza, nyingine tulipata sare. Tunategemea kucheza mechi nyingine mbili kabla ya kucheza mechi yetu na Yanga, na ni matumaini yangu tutaanza ligi vizuri, especially kwenye mchezo wetu wa kwanza ambao tutakutana na timu ambayo tayari itakuwa imeshacheza mechi za kimataifa takribani mbili. Kwa kifupi naweza kusema tutakwenda vizuri na tutaanza vizuri ligi yetu na tutacheza kwa ushindani na kutoa changamoto kubwa katika ligi itakayoanza.
Timu ya Ndanda SC nayo imeanza maandalizi kabambe kuelekea mechi yake ya ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya majirani wake Namungo FC itakayopigwa Agosti 24 katika dimba la Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. John Kasembe kutoka ukanda huo ana taarifa zaidi.
Siku 9 kuanza moto wa ligi kuu ambao nyie mnaitizama Namungo kama ndio dabi ya kusini. Maandalizi yakoje mpaka sasa?
Tunamshukuru Mungu, tumekuwa tuna matayarisho mazuri sana mpaka sasa tunapozungumza, timu iko mazoezini kwenye viwanja vya TTC hapa Mtwara, na tumekuwa tuna mazoezi ya kutosha sana. Vijana wana ari kubwa kama wanavyoonekana, muunganiko wa timu umekuwa mzuri sana. Kwenda tukijua tunakwenda kucheza na watu ambao tuko nao kwenye level moja. Kwa hiyo matayarisho yake ni makubwa na tunataka tuanze vizuri sana. Tunawaheshimu Namungo, ni timu nzuri, wamesajili vizuri, wana walimu wazuri, wachezaji wazuri, lakini lazima watambue kwamba wanakuja kucheza na kaka zao.
Tunafanya trial match kwa sababu ya kujua matatizo ya timu yetu. Kwa hiyo zile mechi ambazo tumecheza, manake tumejua matatizo ya timu yetu, tufanye nini, makosa yako wapi, ili tuweze kurekebisha. Kwa hiyo zimetusaidia, tumejua shida ni nini kabla ya kuingia kwenye mechi zile za ligi kuu.
Ni katika viwanja vya TTC mjini Mtwara, timu ya Ndanda FC wakiwa wanaendelea na mazoezi yao. Mazungumzo makubwa kwa sasa ni kuelekea kuanza kwa ligi kuu ambapo timu ya Ndanda FC inatarajia kuikabili timu ya Namungo katika viwanja vya Ruangwa mkoani Lindi, ambao mechi hiyo inatajwa kuwa dabi ya kusini mwa Tanzania. Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Na moja kwa moja tuelekee kanda ya Ziwa ambako wachezaji wa zamani wa Pamba na Toto Africa ya jijini Mwanza wameonyesha matumaini yao kwa klabu ya Alliance kufanya vizuri kwenye msimu ujao wa ligi kuu, wakieleza kuridhishwa Kwao na kiwango cha mchezo wanachokionyesha kwenye michezo ya kirafiki iliyopigwa ndani na nje ya ardhi yao. Habari zaidi iko na Innocent Alois.
Hii ni baada ya kumalizika kwa mchezo wa kirafiki kati ya wenyeji Alliance na Geita Gold inayoshiriki ligi daraja la kwanza mkoani Geita, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza na matokeo yakiwa ni sare ya bao 1-1, Gerson Tegete akifungia Alliance goli kwa mpira wa adhabu.
Nategemea Alliance kwa msimu ujao inaweza ikawa katika top 5 kwa mpira huu unaoonyesha sasa hivi.
Ni timu nzuri ambayo kama walimu wataweza kuipanga first 11 vizuri, basi watapata timu nzuri kwa Alliance. Ukichukua ni vijana wadogo ambao wanahitaji kucheza mpira na wanazo nguvu za kutumika kucheza mpira.
Kocha wa Alliance Athman Bilali, licha ya kumtaja Gerson Tegete kama mshambuliaji wa kutumainiwa, amesema katika mchezo huo amebaini makosa madogo ambayo atayafanyia marekebisho kabla ya kuanza kwa ligi kuu.
Hapo tulikuwa tunatafuta game fitness ambayo tumeshaipata, kwa hiyo tumebakiza mambo madogo tu tena kiasi tu ya kiufundi na tunaingia kwenye ligi, nadhani tutakuwa vizuri.
Kadhalika kwa Geita Gold inayojiandaa kwa msimu wa ligi daraja la kwanza, ambapo kocha Salvatore Edward kwake anaona ugumu upo kwenye ligi.
Alliance ni moja ya timu ambayo inashiriki ligi kuu, ni moja ya timu nzuri, tumepata mazoezi ya kutosha, na mwisho wa siku kuna baadhi ya makosa yamefanyika na kuna vitu vizuri ambavyo vimefanyika, vile vizuri tutaviendeleza na makosa yaliyofanyika tujitahidi kuyapunguza, kwa sababu nafahamu kwamba ligi daraja la kwanza ni ngumu na kundi letu ni ngumu. Kila mtu ana malengo ya kupanda, huo ndio ugumu unaokuja katika ligi daraja la kwanza.
Alliance Sports Club inatarajia kufungua msimu wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbao FC kwenye mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini hapa. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mashindano ya shule za msingi na sekondari kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yamezinduliwa rasmi jijini Arusha na Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Suleiman Jafo, huku akitoa wito kwa nchi washiriki kuweka programu madhubuti za kulinda na kuviendeleza vipaji vya wanamichezo wachanga. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ana maelezo zaidi.
Ni katika sherehe za ufunguzi ambazo zimefanyika katika uwanja Sheikh Amri Abeid Arusha, zikihudhuriwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuacha Burundi na Sudani ya Kusini ambazo zimeshindwa kuleta wanamichezo wake.
Lengo ni kwamba kushirikisha nchi zetu wanachama kwa hasa katika shule zetu, na mwisho wa siku tupate kuone jinsi gani Afrika Mashariki tulivyokuwa na vipaji mbalimbali ambao watoto wametengenezwa katika jumuiya yetu, na mwisho wa siku tunaweza kupata timu shindani.
Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, hali ya usalama ni shwari. Tumejipanga kuhakikisha kwamba wahusika wote wa michezo hii watakuwa salama kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ya mashindano haya.
Licha ya uwepo wa burudani mbalimbali katika uzinduzi huu, kila nchi imetamba kufanya vyema kwenye mashindano hayo yanayofanyika kwa mara ya 18 tangu kuanzishwa kwake.
Huu ni mwaka wa 18 na tunatarajia kufanya vyema. Tumekuja tumejitayarisha na tunajua hata huu mwaka tunabeba hili taji.
Mashindano hayo yanayoshirikisha michezo mbalimbali yatafikia tamati Agosti 25 mwaka huu. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Nikushukuru sana kwa kuwa nasi moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Bila shaka utakuwa umefurahia kile ambacho kimeandaliwa hapa hii leo. Mimi ni Hashim Ibwe, nikutakie tu uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Wakati huu nikumbushe, ndani ya Azam Sports HD majira ya saa 4 kamili usiku, dimba la San Mames Barria ni Athletic Club Bilbao dhidi ya Barcelona. La Liga is back.